Sheria zimewekwa kwa lengo moja tu, nalo hilo lengo ni kumfanya mwanadamu awe na utu, na utu kamili ni lazima uwe na hofu ama uwe na Mungu ndani yake. Utu kamili ni lazima uwe na Mungu ndani yake, lakini ukiwa katili, ni mtu mwenye dhambi, huwezi kuwa na utu ndani yako, kwa sababu dhambi ndiyo inayokuongoza ukamfanyie mtu kitu kibaya. Lakini ukiwa na Mungu ndani yako, ni lazima utawaza kumfanyia mtu mwingine kitu chema. Sasa mimi lengo langu, nimeponywa ama nimeponywa ili niweze kuwasaidia watu wengine. Nimesaidika ili niweze kusaidia watu wengine. Siwezi kukaa kimya endapo nimesaidika, siwezi kukaa kimya nisiongee chochote kwa vile nilivyosaidika, kwa sababu sitakuwa nalipa fadhila kwa Mungu. Yaani nikikaa kimya nitakuwa nimefanya vibaya, hata mambo mengine kadha wa kadha yanaweza kanipata, kwa sababu kuna mambo kadha wa kadha sijayaweka wazi, sijaweka wazi msaada wa Mungu alionisaidia. Kwa hiyo niko hapa ili niweke wazi msaada wa Mungu vile alivyoweza kunisaidia. Mungu huyu ambaye leo hii watu wanapuuza, wanasayansi wanapuuza. Nashangaa sana, wakati huu ni wakati ambao mtu yuko radhi atamke mambo ya nyungu, atamke sijui mambo ya sijui ya nini na nini, wanasayansi atamke mengine. Sioni kinywa kinachotamka Mungu. Unajua watu wa Mungu, mimi sio mbwa bubu ambaye hawezi kubweka. Anasema katika Yeremia hapo, unaweza kusema huyu mtu anatukana matusi. Anasema katika Isaya 56 mstari wa 10, nikusomee vizuri kabisa kwa utulivu. Anasema kwamba walinzi wake ni vipofu, wote pia hawana maarifa, wote ni mbwa walio bubu, hawawezi kulia, huota ndoto, hulala, hupenda usingizi. Naam, mbwa hao wanachoyo sana, hawashibi kamwe, na hao ni wachungaji wasioweza kufahamu neno. Na hao ni wachungaji wasioweza kufahamu neno, wasioweza kufahamu msaada wa Mungu, wasioweza kujua Mungu amewatoa wapi, wanaoweza kujua kwamba hawa ni yani vile walivyo ni wao wamejifanya wakawa hivyo. Kwa sababu unaposema Mungu ametusaidia, huwezi ukainua kitu kingine kikawa juu zaidi ya Mungu. Mungu ndiye anatakiwa awe juu. Cha kwanza ambacho tulitakiwa tukitamke, cha kwanza kabisa ni Mungu. Kitu ambacho kilitakiwa kiinuliwe kiwe juu kabisa ni Mungu na wala sio kinginecho. Saizi imekuwa wanasayansi ndo wako juu sana, sijui nyungu ndo ziko juu sana. Mungu haeleweki, hajulikani, wakati Mungu ametoa msaada kwetu, kwangu mimi katoa msaada mkubwa sana. Mimi nashangaa mtu wa Mungu, hospitali kifafa kimeshindwa kutoka. Mimi nilikuwa na kifafa kimeshindwa kabisa, kiligoma kutoka. Kakaangu wa kwanza amekufa na kifafa, kakaangu wa pili naye kikamkamata vile vile, lakini yeye baada ya kumshawishi, ujue hapo kanuni nzuri ya kuongea na kushawishi. Kakaangu wa pili nilivyomshawishi, mimi nilivyopona kifafa nikamshawishi, nikamwambia bwana, kuna ibada, ziko ibada ambazo zikifanyika, kuna ugonjwa, hata ukiwa na ugonjwa wowote unaweza ukatoka. Nilipomwambia hivyo akaniambia tu, naye alikuwa anachenga chenga hivyo hivyo. Baadaye nikamwambia ndugu, msaada wa kweli upo huku. Akasema sawa. Alivyoanza kuhudhuria, mtu wa Mungu kanipigia simu ananiambia sasa ni mwaka mzima sijaanguka kifafa kabisa. Sasa mtu wa Mungu, tuseme nini juu ya Mungu? Tuongee nini juu ya Mungu? Mungu amekuwa ni msaada kuliko na sayansi. Ameenda hospitali kachukua dawa hizo za watu wa kifafa hizo, kachukua, kazunguka, chukua, chukua, chukua. Lakini baada ya kuanza ibada hizi ndipo nakuta kabisa ile kuanguka kifafa kumeenda mbali kabisa. Sasa mimi hapa kimepona kabisa, akipo hata ndoto haipo ya kuanguka kifafa tena, ingawaje nilikuwa naanguka kifafa mfululizo masaa kadhaa, lakini leo hii sina kifafa tena. Mimi sio mbwa bubu, nataka kuwa mbwa anayebweka, anayeongea ongea kulingana na msaada ambao Mungu wa Israeli amenisaidia. Sio Israeli iliyopo sasa hiyo, Mungu aliyeonyesha matendo makuu toka enzi zile yupo mpaka sasa, anaweza kaonyesha matendo makuu mpaka leo hii. Mungu aliyenisaidia mimi nikatoka nikatolewa miwani. Sasa mi nashangaa sana kwamba wanadamu sijajua yani sijajua yani wote ni wanadamu Ama kulingana na maasi kuongezeka, ndio maana na watu wanakiuka Mungu, hawaelewi Mungu, wanamtamka Mungu kisiasa. Mimi siwezi kumtamka Mungu kisiasa. Mungu yuko juu ya yote. Sikia, nimeumwa sana, nimeumwa sana, kama ni homa nimeumwa sana. Saa nyingine nilikuwa naumwa, unakuta wiki zima siku 5 sijala kabisa, sijaonja chochote. Naenda kwa wanasayansi hao. Nikifika hapo wananipima pima pima na vipimo vyao, wanajitahidi tu kuinama hadi chini wapime vipimo vyao, wanakuta hamna kitu. Na narudi nyumbani wananiambia hamna kitu, sili chakula, hamna kitu, hamna ugonjwa wowote, nenda tu nyumbani. Sasa ametokea mtu mmoja, mfalme mmoja anaitwa Kristo Yesu, anaitwa Mungu. Huyo kanisaidia mimi, alafu niwe mbwa bubu nishindwe kubweka. Kwa Mungu nitabweka. Hii salamu ambayo tunasema chuma chuma, nondo nondo. Hii moto moto, hii tutainena kwa sababu nimefanywa moto, nimesaidika mambo ambayo wanadamu walishindwa kunisaidia. Mimi siwezi kuwa mbwa bubu, mbwa asiyeongea, mbwa anayenuna nuna. Unajua kuongea wema wa Mungu sio kupingana na serikali. Kuongea wema wa Mungu sio kupingana na sayansi. Kuongea wema wa Mungu ni kuongea vile umesaidika ama vile nimesaidika. Tukishindwa kuongea hapa watu wa Mungu shuhuda tulizosaidika, basi hatutaongea milele. Anasema sawa na wachungaji hawa bubu hawa wachungaji wenye choyo bubu hawa. Amesema kwamba wanaangalia maisha yao tu, namna gani watayaponya. Hawana namna nyingine ya kuweza kusimama na Mungu aliyewasaidia huko nyuma. Wao ni mbwa bubu, wanaangalia tu faida zao, kwamba namna gani tu nitapata sadaka, namna gani hapa nitashiba, namna gani hivi nitalea familia yangu, namna gani nitajenga nyumba nyingi, namna gani nitanunua magari. Ndio maana unakuta kipindi kigumu kinatokea, basi kusapoti vitu vya hovyo, wanasapoti kirahisi sana, ni kwa sababu wako kwa ajili ya maslahi yao. Anasema Isaya ni mbwa bubu, ni wachungaji. Hajasema washirika, ni wachungaji. Anasema kwamba naam, mbwa hao watu wanachoyo sana, hawashibwi kamwe, na hao ni wachungaji wasioweza kufahamu neno. Wote pia wameanguka upande, wazifuate njia zao wenyewe, kila mmoja kwa faida yake, toka pande zote, kila mmoja kwa faida yake. Miacha kusimamia kwamba jamani, tuwashawishi watu wamfahamu Mungu sawa sawa. Unajua Mungu ametusaidia kwa sheria na kanuni za kawaida kabisa, tukifuata na tukisimama kwenye sheria zake. Anasema katika Kumbukumbu 4, kuna mtumishi mmoja ametusomea jana Kumbukumbu 4 ukianzia mstari wa kwanza pale, kwamba ikiwa mtasikia haya na kuyashika haya na kuzitenda hizi amri zake, basi hizo fadhili za Mungu ama huo wema wa Mungu utakuwa juu yenu mpaka mataifa watashangaa, kwa nini hawa watu, ama watashangaa hizi akili wanatoa wapi, haya maarifa wanatoa wapi? Sasa mimi sitaki kuwa mchungaji ambaye ingaje sio mchungaji, ni mtu tu wa kawaida. Sitaki kuwa bubu, nataka kuongea wema wa Mungu ambaye umenisaidia. Sasa ninaposhawishi mtu amfahamu Mungu zaidi ambaye mimi sayansi ilishindwa, unakuta nainuka mtu mwingine anaanza kuongea mambo yani ya kijinga kabisa. Hao mnapingana na serikali, oh mnapingana na sayansi, waachie wataalamu waongee ya kwao. Sijui hatupingani na sayansi, kila mtu yuko kushawishi aongee wema wa Mungu. Mimi nimesema nilishindwa. Hata mkishindwa kunisaidia saizi, hata mkishindwa nikipatwa na jambo lolote, mkishindwa sijui. Mimi ninachojua Mungu alinisaidia, nilitangulia kwa wanasayansi ilishindikana. Nilitangulia huko kwa sababu zile homa za mara kwa mara zilishindwa. Na nilikuwa naenda nakuta natapika ile manjano tu sana, ile wanaita nyongo sijui. Natapika nakosa nguvu kabisa, ilishindikana. Kama ni kukohoa unabeba ndoo unakohoa mpaka unataka kudondoka na ndoo kichwani ya maji. Walisema tukakukate sijui kilimilimi cha hapa ni kirefu. Wakati sio kirefu, hamna aliyenikata, kikohozi hakipo. Tulikuwa tunaumwa, nilikuwa naumwa mafua ya mara kwa mara, kila wakati ni mafua mafua. Leo hii hamna mafua, hamna shangazi yake mafua. Nimepata shida mbalimbali, watu wa Mungu. Nimeumwa fungus ambazo siku mara ya mwisho kabisa, kwa sababu na mimi nilikuwa sipendi kukaa kwenye sheria za Mungu kabisa. Ila mara ya mwisho nikamwambia mchungaji wangu, nikasema sasa, kwa sababu aliniambia ndugu, hiyo shida yako sio ya kwenda kwa wanasayansi, sio ya hospitali hiyo, angalia ni wapi unapwaya. Nikasema mimi ngoja niende hospitali kwanza. Mtu wa Mungu, siku ya mwisho nilipoenda nilichukua vidonge 100. Nilivyo hospitali ya mkoa, utalikuta jina langu pale. Nimeenda nimechukua vidonge 100. Nilipokunywa vile vidonge 100, Kwa Mungu namaliza leo, kesho yakaanza yale machipuko tena na tena, mafangasi yanatoka humu. Ninapolala usingizi lazima niweke nguo ili mimaji ivujie mle kwenye nguo. Sasa ukiangalia aliyenisaidia ni nani? Baadaye nikageuka nikasema, Mungu, kuanzia leo naamua kukaa hemani mwako. Hapo nilisitisha kila kitu, nikaenda hemani mwa Mungu. Nilipokaa humo, mtu wa Mungu, mpaka leo nina miaka kama 7 8. Hiyo kitu hamna, hiyo shida hamna. Nani ataniambia kwamba Mungu yuko chini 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 chini, ila kuna wataalamu ambao wanaweza zaidi? Nani ataniambia? Nani atanielekeza? Kwa mimi na mimi nashawishi wale wote walioshindwa kwenye science waje kwa Kristo. Na ndio maana mimi sioni hata mahali pa kuingilia chanjo, yaani kwenye mwili wangu huu sioni mahali pa kuingilia chanjo, kwa sababu kama mafua tuliumwa toka watoto, kama ni homa kali kushindwa kupumua, mimi kifua kimenitesa sana. Kimenitesa, nilikuwa nakohoa sana, kimenisumbua sana. Sasa hivyo vitu vyote vilishindwa kunisaidia, lakini leo hii mfalme wa wafalme kanisaidia kuniondolea kifafa mimi. Sikia, kaniondolea kifafa mimi, kaniondolea fangasi mimi, kaniondolea meno kung'oka, meno mara kwa mara kung'oka, kaniondolea kutumia miwani, kaniondolea miguu kuwaka moto, kaniondolea vidonda vya tumbo, kaniondolea sijui mafangasi yaliyokuwa yanatoka humu. Nilikuwa nakunia zege, nikiukuta ukuta wa zege ndo nasiliba mikono hivi, ndo nafuu yangu, ama magunzi haya ya mahindi, kisha kuchua mahindi haya ndo naanza kukunia hayo. Sasa ukiniambia sijui Mungu, maana vidole vya mbele hivi vya dole gumba vya mguuni, unakuta nikitembea unakuta ni kama vimeteguka, vinauma kweli. Macho yangu haya yalikuwa kama ya mvuta bangi, unakuta nikiamka asubuhi kote jicho lekundu. Nimeenda hospitali imeshindikana. Leo hii mzee wa siku kanisaidia, Mungu kanisaidia, alafu nifanye mimi mbwa bubu nisiongee chochote, kisa tu unapingana na serikali, wewe sijui nini. Naomba mjue kwamba mimi Mungu aliyenisaidia yuko juu ya yote. Panganeni, ungamaneni kwamba huyu mtu jamani, saizi akija hospitalini kwetu tusimsaidie, akipata na lolote tusimsaidie. Haijalishi, nitaongea fadhili za Mungu alizonisaidia. Sitaki kuwa mbwa bubu, sitaki kuwa mchungaji aliye na choyo, anayeangalia ya kwake tu kwamba namna gani mimi nitaishi salama. Hapana. Hivyo tuachane kwamba kila mtu ashawishi kivyake. Yaani kila mtu ashawishi kivyake. Mimi mkiniambia nikae kimya kwa msaada alionisaidia Mungu kama huu mfano niliokuambia huu, hata ukija karibu na mimi nitakuonyesha makovu nilionayo. Huu Mungu ambao amenisaidia huu, alafu niambie nikae kimya nisiongee chochote. Kila mtu aongee ya kwake. Sayansi shawishini mnavyoweza, kila mtu aongee ya kwake, na mimi nitaongea ya kwangu sawa na Mungu alivyonisaidia. Sindano zenu zilishindwa. Kama ni sindano, machuma hayo mimi nimechoma mpaka nilipoza mguu. Ilikuwa hata ukinifinya kwenye paja, ilikuwa hata ukinifinya, kwa sababu nimechoma sana sindano, ilikuwa hata ukinifinya sisikii maumivu kabisa. Mimi mpaka naolewa niko hivyo, ukinifinya sisikii maumivu kabisa. Lakini leo hii pale mahali ambapo palikuwa pamepoza kwa ajili ya sindano, leo hii pamekuwa pazima kabisa. Yaani hata ukinifinya nasikia maumivu, mguu wangu umerudi kama kawaida. Alafu utokee mtu mwingine useme, msiongee kinyume cha sayansi, msiongee hivi. Watu wa Mungu, naomba tusimkufuru Mungu. Mungu anaweza akasababisha makuu zaidi ama mambo mabaya zaidi kwa wanadamu, kwa sababu ni kweli wanadamu kuchochora, mmechochora sana. Imefika mahala kwenye vinywa vyenu hatumuoni Mungu, tunaona tu nyungu, tunaona sijui wataalamu, tunaona tu wana sayansi, hatuoni Mungu katikati. Wakati Mungu kakuumba wewe, Mungu ndiye aliyekufanya wewe uko hivyo. Fike mahala mi sichanjwi. Mi sichanjwi. Yaani sikuongelei na wewe, wewe na wewe kivyako, yani wewe na wewe kivyako. Ila mimi hapa, yaani kila mmoja atasimama kwa nafsi yako. Mimi hapa sichanjwi. Na wewe kama utataka Mungu aliyeniponya mimi, basi na wewe usichanjwe, ili uje nikwambie fadhili za Mungu vile alivyonifadhili na sheria gani nimetumia ili yani sheria gani nimetumia mpaka Mungu ameweza kunisaidia. Basi njoo na mimi nitakuelekeza zaidi kanuni gani nilizotumia mpaka nimekuwa na afya. Afya, ukiangalia mikono yangu ina afya, ukiangalia sura yangu ina afya, ukiangalia sijui ni, yani kila kitu. Sisemi mnene, nimesema afya. Sasa siwezi kukaa kimya. Wanasayansi wao wanaongea sana kuhusu chanjo, alafu wamejiwenga, ni wakali sana. Wao wanatumia amri, nyuma yake wanasema ni hiari, lakini nyuma yake kuna amri. Ukitaka kujua nyuma yake kuna amri, angalia nchi zingine vile zinavyokwenda. Hamna kazi usipochanjwa.
Unaangalia unaenda hapa sijui Zimbabwe hapo, unaangalia hamna kwenda kuabudu isipokuwa umechanjwa. Eti hamna kuabudu isipokuwa umechanjwa. Hamna kumwabudu Mungu aliyeniponya vidonda vya tumbo isipokuwa nimechanjwa. Chanjo ni nini? Chanjo ni nini wakati nishachoma choma hayo masindano, nishachoma hayo machuma, yalisha kunipoza miguu. Lakini leo hii Mungu aliyenisaidia uniambie sijui usipochanjwa huwezi kuabudu. Hapo ndipo pa kuchagua moja, kuishi ama kutokuishi. Ni sawa tu, kwa sababu kote ni kufa. Mimi nishakufaga zamani sana, kulingana na magonjwa yaliyokuwa yamenikabili nilikufa. Kwa hiyo siwezi kuwa mbubu nikakaa kimya, nisiongee chochote. Usiwe mkali, kila mtu amshawishi, kila mtu amshawishi, ashawishi msaada aliyosaidika. Kama ni science imekusaidia, basi simama itushawishi kwa afya yako, kwa mwonekano wako, kwa nywele zako, kwa kila kitu chako. Simama, sema science imenifanya hivi, imenifanya hivi, imenifanya hivi. Na mimi nitasimama na Mungu wangu, nitasema Mungu amenifanya hivi, amenifanya hivi, kaniponya hivi. Nilikuwa siwezi hata kucheka kabisa, mwanya wangu nilikuwa siupendi kabisa, ni kila wakati nilikuwa bubu tu, hata kucheka siwezi. Kucheka siwezi kabisa. Sasa leo hii nina uwezo wa kuachia hata mwanya nikacheka vizuri, nikaongea vizuri. Sasa kila mtu ashawishi. Unajua kwa nini? Kuna wakati naongea tu inaonekana kama naongea kwa ukali, ni kwa sababu inaudhi sana. Kuna mtu mwingine anatumia yani kinyume cha, yani hataki kumwabudu Mungu, anataka hata mtu mwingine asimwabudu Mungu, aamini kile kitu anachokitaka yeye. Sasa mimi nataka wale wote wanaotaka kuamini Mungu aliyeniponya kiasi hiki, basi wewe ndio utakayenisikiliza. Lakini kama hutaki kuamini huyu Mungu aliyenisaidia, kaa pembeni. Na wewe tumia ushawishi wako, kwa sababu nimeongea na watu kadha wa kadha, unakuta unaongea naye, sijui nini na nini chanjo, sijui nini. Unakuta mtu huyo mkali kweli aliyechanjwa, mkali mkali, hataki umsogelee, hataki useme. Kwani chanjo inaongeza nini nyuma yake? Yaani nyuma yake kuna nini? Mbona wanakuwa wakali sana? Kwani tusiongee tu kawaida kabisa, tusiongee kawaida. Tumia nguvu, ila usiwe mkali kila wakati umejiwenga. Hapana, hapana. Kuna ndugu yangu mmoja ameenda kuchukua dawa juzi, zile za VVU. Mtu mmoja, sio ndugu yangu, mtu mmoja kaenda kuchukua, kafika huko anamwambia usipochanjwa hatukupi. Hata Mungu kote ni kufa. Mimi sitaki kuwa mbwa bubu. Msaada alionisaidia Mungu, basi natamani na wewe akusaidie. Shtuka mapema kabla hujaingia kwenye madhara. Siwezi kukaa kimya, naongea tu kama mwanamke ambaye naye ana machungu, nina watoto. Sitamani watoto wangu waingie kwenye madhara ya milele na milele. Natamani watoto wangu waishi salama huku wakiwa na Mungu aliyenilinda mimi mama yao, aliyeniponya mimi mama yao, aliyenisaidia mimi mama yao. Huyo Mungu ndiye nitakayeshawishi. Mungu akusaidie sana. Amen.